Welcome her to the stage.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Our People's Deputy President and the leader wa DCP, kĩama kĩrĩa Ngai ethurĩire. Our senator and the MP, all the aspirants who are here, na andũ a Metumi, mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Ndĩrenda kũmũ welcome thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa ithe wa Gachagua na our leader, the People's Deputy President. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Na njuge nĩ ngenete mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩo wona nderwo njũke mbere yake. Nyũmba nĩ ya mũthuri no mũciĩ nĩ wa mũtumia. Awaka na niĩ ngaikara ngethigĩria kũu, na nĩ ũkĩũĩ ndĩ wa Mũrang'a. Tiguo? O kũrĩa Kariara nĩ ndĩrona wa MCA gũkũ harĩa ndũnyũ ya Chege kwa Good Samaritan kĩairagio hau, kau nĩho ndaciarĩirwo kwa Elijah. Ũguo nĩ ngenaga mũno our senator na andũ othe a Murang'a nĩ ũrĩa mũkoretwo mũnyitĩrĩire His Excellency kuma hĩndĩ ĩrĩa ahagũrirwo nginya ũmũthĩ mũkoretwo mũmũnyitĩrĩire. You have been the greatest pillar of his leadership, and I'm very proud of you, and I'm also proud of having been born in Murang'a. Even when they came there and they wanted even to kill the people who had come for DCP, there were many people who were there to take care and to make sure they were safe. And therefore, I want to thank the people of Murang'a, the leadership. You have been there and you have stood steadfast, firm with my husband. And for that reason, I will forever be grateful to you. And as you continue, mũgĩthiĩ na mbere, nĩ ngũmũhoera atĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo amũrathime, arathime bamĩrĩ cianyu na merirĩria manyu ma ngoro amũhe. Na tondũ ti andũ othe mangĩtuĩka, tondũ gĩtĩ gĩkĩ kĩmwe, ũrĩa Ngai akahe na arĩa angĩ Ngai acoke amaririkane na ameke wega. Because leadership is not only gũkorwo gĩtĩ-inĩ, leadership nĩ gũkorwo nĩ mũratungata andũ, nĩguo? Thank you very much. I've seen our MP has come, Honorable Muriu, karibu sana. I was just welcoming people. We are ready for you. Na tondũ gũtirĩ na mathaa maingĩ, I hear he is going somewhere. I will just leave it at that. But may God who blesses bless you. Na ũrĩa ũrathimanaga amũrathime. Nĩ nyonire nĩ mũkwĩhingũrĩirio gatene. God bless you and do you well. Mwainũka mũngeithanĩrie. Thank you. God bless you. Stand and welcome His Excellency, the People's Deputy President and the leader of DCP. Harambee! Harambee! DCP.
Andu aria maroka guku riu ni mathũkĩirie mũtumia arauga nginya harambee. Na matananjia gũkũ ndaragia ndeto icio. Please sit down. Murang'a hoi. Murang'a hoi. Nataka kusema asante watu ya Murang'a kufika hapa nyumbani. Murang'a ndio chanzo ya jamii ya Mkikuyu. We all came from Murang'a and went different directions. So anything to do kwa nyumba hii yetu ya Kikuyu na Mumbi, Murang'a is central.
And what Murang'a does, we all follow. And that is why I'm always in Murang'a, and I'm very happy to welcome you here today. Mlikuwa mkuje wiki iliyopita, huyu Reverend Dorcas akasema hapana, alikuwa siku hiyo hayuko. Akasema Murang'a hawezi pikiwa na wafanyikazi, atawapikia yeye mwenyewe. She is from Murang'a, so she said, I cannot leave my helpers to cook for the people of Murang'a. Mimi nataka niwapikie mwenyewe. So the whole night amepanga vile mutakula. Nasema ni watu ya nyumbani. I think she is also a clever woman. Anajua akipata shida hapa atarudi wapi? Si ndio? So, I think she is also clever. I don't think she'll get in any problem here. Hata huyu hapa hata nikimtoa hawezi toka. Hapa amekaa, hawezi kubali. Lakini naona anajipanga na watu ya nyumbani. At the end of it, or east or west. So Reverend Dorcas, I think that is wisdom. Ku take care of your people na kujua pahali ulitoka. I want to say a few things ya national, ndio sasa tuongee mambo ya nyumbani. One, I am very happy with the people of Murang'a. They have supported my leadership 100%, and Murang'a is 100% DCP. And I really want to thank you because you have kept the fire burning. Sasa kila mtu anakuja, hata Kang'ata amekuja, si ndio? Na ni ile nyumba mumetayari. Sasa tumewaambia wale wanakuja wamekaribishwa, lakini pia waheshimu wale wamekuja ndani ya nini? Ya nyumba. So you have done a very good job in Murang'a. I want to thank our Senator Nyutu, MPs James Munyoro and Wakili Edward Muriu. Chege Njuguna is not here, amekimbia pahali. But generally you people have kept Murang'a good and well protected. And Murang'a is 100%. And it is as it should be, because that is the origin of our community. So once Murang'a has spoken, I have no doubt in my mind, the rest of us who came from Murang'a, tukaenda Nyeri, Nyandarua, Kiambu, Kirinyaga, kila pahali, sote tunafuata vile Murang'a inasema. And that is why I also spend a lot of time in Murang'a, because once Murang'a imeingia vile inatakikana, mambo ingine yote inakuwa rahisi. So of course Murang'a ndio imeumia sana kwa udanganyifu ya William Ruto. Si alisema atajenga barabara? Kuna barabara amejenga? Si barabara za Mau Mau zilisimama? Huyu mjumbe ya Kangema anaitwa Kihungi. Alikuwa na sisi akatuacha ati ajengewe barabara ya Mau Mau. Imejengwa? Nikajaribu kuambia Kihungi, hii mtu ni muongo. This man cannot change. He's just cheating you. Ati oh, mimi wacha niende nikae na rais nijengewe barabara ya Mau Mau. Iko barabara amejenga? Iko stima ameunganisha? Iko maji amelete? Is there anything he has done for the people of Murang'a? Nothing. In fact, ile alimefanya ni kuumiza hata ya Murang'a. Kijana yetu, mtoto wetu Ndindi Nyoro alikuwa budget, si alifukuza? Hata kama alikuwa na shida na Ndindi Nyoro, si yako na watu wengine wa Murang'a? Si hata hiyo Maposho angejaribu hiyo budget. Ang'ang'ane naye. Si wa Maposho ni mtu yake. So William Ruto, if you had a problem with the Ndindi Nyoro, kijana yetu ya Murang'a, kwa nini tunyang'anya hii kiti ukapeleka Siaya? Why? So hukuwa na shida na Ndindi Nyoro, you had a problem with the people of Murang'a. Don't cheat us that you had a problem with Ndindi Nyoro. It's not true. Because uko na Wamaposho angekalia hiyo kiti. Uko na hii wa Maua, yule alikuwa anachukua siri yetu anakupelekea. At least ungemwambia asanti. Si alikuwa msaliti? Alikuwa planted kwetu na Kasongo. Tukiongea usiku, asubuhi anapeleka maneno. Na tulikuwa tunashangaa ni kwa nini tukiongea usiku tukienda kanisa anasema anakimbia pahali. Kumbe anakimbia kwa Kasongo kupeleka maneno. Aya, iko ile mtu ya Mathioya. At least you had three people. If you had a problem with the Ndindi Nyoro, and surely you had no problem with the people of Murang'a. Because naona ndio watu ya Rift Valley wanajaribu kusema, oh, sisi hatuna shida na watu ya mlima, tuko na shida na Riggy G na viongozi.
Then why did you take away this seat of chairman of Budget and Appropriation Committee from Murang'a and took it to Siaya? Ni madharau, si madharau? Yeah, this man despises us. And then he is cheating us that he means well of people of Murang'a. That is one indication that ako na shida na watu ya Murang'a. Hawezi sema ati alikosa watu. Kwanza Wamabosho ni mtu yako ya ndani. Uhusiano yako na Wamabosho ni ya ndani sana. Kwa sababu pia tuko na habari. Si ungempatia? Yes. Ungempatia, angempatia. Kama unampatia askari akaue watu kanisani. Kama unampatia askari aende Witima aumize sisi. Kama unampatia askari 15 akaue watu wa Ol Kalou. Kwa nini hungemwaminia hii kiti ya budget? If you can trust her to go and kill your enemies, you give her policemen with guns, tear gas, grenades and everything. You trust her so much that you even sent her to Witima to kill Riggy G. You have sent her to Ol Kalou to cause mayhem, to cause chaos. Why couldn't you entrust Wamabosho with the seat of chairman, Budget and Appropriation Committee on behalf of the people of Murang'a? Si ndio? Si ni watu ya Murang'a anachukia? Don't tell us that shida ilikuwa Ndindi Nyoro. No, it's not. Uko na chuki na watu ya Murang'a. Na watu ya Murang'a naye wanajua. Wanakungojea next year. Wanakungoja. Mnangoja yeye, mngoje. Itakuwa kama Ol Kalou ama itakuwa kali zaidi? Eh? Itakuwa kali kuliko Ol Kalou? Wewe Kasongo, the people of Murang'a are waiting for you with your Wamabosho. Mtaona vile itakuwa. Hii Murang'a ukicheza na watu wengine, don't joke around with the people of Murang'a. Si hapo ndio Kenneth Matiba alitoka? They are waiting for you. They have a date with you next year. Before ni tuingie mambo ya nyumbani, iko shida and the people of Kenya must know that Kasongo and his people wamenunua De La Rue. De La Rue ni ile kampuni ilikuwa na print pesa ya Kenya. Wameinunua. Ilifungwa. Inataka ifunguliwe. Na tuko na hofu. Tukiona vile Kasongo anaenda, ameamini ya kwamba ndio arudi kama rais, lazima ahonge watu na pesa. We are fearing as a country that probably he want to borrow a leaf from Daniel Arap Moi. In 1992, Daniel Moi printed money outside the central bank requirements and provisions. Print note ya 500 ilikuwa inaitwa Jirongo. Akahonga nayo watu, caused inflation that the economy almost collapsed. We want William Ruto to assure the people of Kenya that he has not bought De La Rue to print money to bribe voters and cause inflation that can collapse our economy. We are very apprehensive. And we want people to be on the lookout. We want to urge the central bank governor not to allow William Ruto to print currency outside the requirements of CBK. Again, I said, and I want to repeat, the current supplier of currency notes to Kenya in Germany have not supplied for 4 months because they are being told to offload the currency notes in Mombasa, which is against the requirements and the arrangements that are in the contract. The money is supposed to be disbursed and delivered to CBK Nairobi. And the German contractors are apprehensive that probably these notes will be diverted for the campaign. I asked the governor of Central Bank, Kamau Thugge, to be very careful and to be steadfast and not to allow currency notes to be diverted, because we are apprehensive. This money is meant for elections, and that will cause inflation. Too much money chasing too few goods. That's what will bring inflation. And we want to remind Kamau Thugge, he knows. William Ruto, when he was deputy president, alimweka kwa matope kwa mambo ya Kimwarer and Arror. He was sacked and taken to court. Thugge is our son.
And we don't want him to get into problems. Because for sure, if Kamau Thugge, you allow currency notes to be diverted and introduced into the economy to cause inflation, we shall surely take action against you next year. And you'll go to prison. Please don't. In the same breath, the Unclaimed Assets Authority have billions of shillings that belongs to the people of Kenya. I have information that William Ruto is pressurizing them to release that money against the law, purportedly for infrastructural development. I want to tell the directors of Unclaimed Assets Authority that that is against the law. And if you break the law by being intimidated by William Ruto to use money for unclaimed assets to go and fund budgeted corruption, you shall have your day in court. William Ruto has only 1 year to go. Please don't break the law because he's intimidating you. Be firm. That money is not available for use by government for whatever reason. That is money that belongs to the people of Kenya and that is processed in accordance with the law. So it's always good that we say these things so that when you allow yourself to be intimidated to break the law, when the law catches up with you, you don't say you are not told, you are not forewarned. So the directors of Unclaimed Assets Authority, please don't give in and allow those monies to be diverted into infrastructural development, which is budgeted corruption, where people are purporting to build roads, but the purpose is for them to receive the kickback. Finally, nimeona magavana hawa watatu wakilia, huyu wa Kirinyaga, huyu wa Nakuru na huyu wa Embu, that I'm too hard on them, that I'm fighting women, that I have a problem with women. I have no problem. Everybody knows how much I love my wife. Everybody knows. Mpaka wanalalamika ati niko naye kila siku. I have tremendous respect for women of Kenya. And my support base is actually women. They pray for me and support me to the hilt. And I'm entirely grateful. And we have great women in this country, and we honor them. And in my team, I have strong women. The women Rep Kirinyaga, the MP for Naivasha, the MP for Kipipiri. They are pillars of my leadership. What I have a problem with are traitors. And a traitor is a traitor, irrespective of gender. In fact, women traitors are worse than men traitors because they have some other powers that they can use kuhangaisha jamii. So we must go for them. Anybody who betrays this community will be dealt with as a traitor, whether a man or... Na kama wewe hutaki kukabiliana na wewe, didn't you know you are a woman before you went to betray the community? Don't hide behind gender. We cannot leave you alone when you are assisting William Ruto to persecute and humiliate our community. Governor Nakuru, hoteli yake, the people who killed people in Ol Kalou were meeting in her hotel. Na anasema sasa tuachane na yeye ati kwa sababu ni mama. Wewe ukipanga watu watakuja kuua watu wa Ol Kalou huku wanajua wewe ni mama. Let us not hide behind gender. And when you wanted to be elected governor, hukusema wewe ni mama, wewe ni governor. Ukisaliti jamii, hukusema wewe ni mama. Wewe ukisaliti jamii, ukuwe mwanamke, ukuwe mwanaume, the treatment of traitors is one. And we'll have to deal with these traitors. The people who have betrayed our community, the people who have assisted William Ruto to humiliate our community, the people who have assisted William Ruto to persecute our community, the people who are given money by William Ruto to pay goons to kill our people, they will be dealt with as traitors. And there is no sympathy that because you are a woman traitor, you should be treated differently. All traitors Of this community, the punishment is one. All of them will be dealt with at the ballot. We'll deal with them politically. Sisi, we don't do violence, we don't harm anybody physical. Yetu ni ya siasa. They will be dealt with politically na wote watafukuzwa waende nyumbani. Huyu wa Kirinyaga ako na bahati. Amemaliza, anaweza kwenda kurudi kwa bwana yake huko Murang'a. Si mtakaribisha yeye? Si mtamkaribisha? Kwani mnataka aende wapi? Eh? Ati aende Sugoi? Sasa Sugoi bwana yake si ni ya Murang'a? Sasa huyu ako na bahati kidogo because she's not going to the ballot kudefend kiti ya governor, but if she decides ang'ang'anie senator, atakuta sisi tunamgoja. Huyu wa Embu, she must be punished, lazima aende nyumbani. Kwanza huyu wa Nakuru, mimi naenda Nakuru next week but one. These traitors nitawakuta mpaka nyumbani. Hawa wasaliti wa jamii yetu, wale ambaye wametuangaisha kama jamii, wale ambaye wamesaliti jamii yetu, wale ambaye wanatumiwa na William Ruto kutuaibisha, wale ambaye wanatumiwa na William Ruto kutafuta wahuni kuua watu wetu na kuchoma mali ya Wakikuyu na Waembu na Wameru, hawa they cannot be forgiven.